Asifiwe.
Amen. Rudia tena nini Mungu alifanya, kwa sababu wengine hawakuwepo. Rudia kidogo alafu ndio useme kile ambacho ulikuja kufanya.
Asante. Nilikosa kazi kwa miaka 5 tangu nilipofukuzwa kazi mwaka 2018. Na kipindi chote hiko ndani ya miaka 5 nilikuwa na apply kazi nyingi, lakini kuitwa kwenye interview, nimewahi kuitwa kwenye interview moja kati ya miaka 5 yote. Na interview hiyo bado nilifeli. Lakini nilikutana na Pastor Philipo mwezi wa tatu nafikiri, niliposikia story yake kwenye redio kama niko sahihi. Na wakati nasikia story yake siku ya mbili nyuma, nilikuwa nimesha decide kwamba sitoingia tena kwenye makanisa kwa sababu hata makanisani pia naona ni kama naumizwa. Kwa nikadecide kukaa nyumbani. Lakini niliposikia story yake na alichokuwa anazungumza ndicho ambacho nimepitia kutoka kwenye kanisa fulani. Karibia yote aliyoyasema ndio ambayo nilikuwa nakutana nayo kutoka kwenye hilo kanisa ambalo nilikuwepo, hata ikanipelekea kusema sitaki tena kuingia kwenye makanisa. Kwa hiyo nikasema ngoja nimjaribu yeye awe mchungaji wa mwisho.
Ndio.
Kwa hiyo nikafika kuonana naye, nikamweleza ya kwangu, akaniambia basi kati ya yote naomba tuanze kuomba jambo moja, swala zima la ajira. Kwa kama nakumbuka wapendwa, tuliomba swala la ajira siku moja, na kutoka ndani ya ile siku tuliomba, zilizofuata zilikuwa ni wiki 2 mpaka mimi naitwa kwenye interview mbili kwa siku moja. Na interview zote hizo nilipita, mimi nikachagua kubaki kwenye kazi ya kampuni fulani, nikaachana na kampuni fulani. Na nilimwekea Mungu nadhiri ya kwamba ikitokea siku mtumishi wa Mungu yoyote akaniombea nikapata kazi, basi nitakaa kwenye hiyo madhabahu na mshahara wangu wa kwanza wote nitampatia yeye na mkewe wafanye supu. Na hicho ndicho ambacho leo nimekitimiza.
Hallelujah. Okay. Sasa Beatrice, huyu dada mama yake nikienda Mwanza, mama yake, dada yake na mtoto wake na nini ni wanakujaga pale anapokuwa anafanya huduma. Hata napoenda Mwanza, sisemi naenda lini, ila naenda muda wote. Naenda Mwanza ndani ya mwezi huu, ila ibada zinaendelea. Jumanne nipo, Jumamosi nipo, Jumapili nipo, Jumatano nipo. Kwa sababu siku hizi wazungu wameturahisishia, ni ndege ndege. Mwambie wenzako ndege ndege. Masaa tu machache huku Mwanza. Sasa Beatrice, kwa sababu umetimiza hili jambo, hebu njoo upige magoti, utamkie baraka ya Bwana. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya dada huyu. Aliweka nadhiri na nadhiri amekuja kuiondoa. Baba, najua hiyo kazi alionayo ni mwanzo tu wa kuelekea kwenye mafanikio. Ni dalili ndogo sana ya mvua kwamba kuna wingu na manyunyu, lakini mvua kubwa bado. Yesu, mimi kama mtumwa wako mbele za watu hawa na mbele yako na Beatrice akiwa amepiga magoti mbele yako, ninatamka kuinuliwa kwa kiwango kikubwa. Huu mshahara nao ulipo anauzidisha mara tatu katika jina la Yesu. Ninatamka baraka ya baraka, baraka, baraka kwa jina la Yesu. Yesu, mpe kumiliki na kukubalika, atoke eneo moja aende eneo lingine, maana hapo alipo sio eneo lake. Ninambariki nikiachilia baraka za Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Uinuliwe, Yesu akutunze, akupe kusonga mbele, hatua zako zifunguliwe na neema ya Bwana itawale katika jina la Yesu. Amen. Barikiwe sana. Hii ya kwangu sije nikaisahau.